Sana.
Yes.
Labda tuambie unahisi wasiwasi ni nini kuogopa labda kutokana?
Kawaida, kwa sababu vijana wanasema kipato huleta majivuno. Mwanzo kila mtu anajua historia ya Baba Levo alikuwa anaimba. Mimi nikamwambia acha huku kwenye huu chawa kuna hela huko utachelewa. Walikuwa wameunda kundi lake na Peter Msechu.
Mpita Msechu
Nikamwambia utachelewa. Walikuwa wanatembea na Peter Msechu, wewe wamezunguka, nikamwambia njoo huku, akaja. Nikamwambia kwanza chagua upande. Akachagua upande. Nikamwambia twende huku. Maisha yake akabadilika ghafla. Akavuta mwanamke, akavuta watoto wake alikuwa ametelekeza, akaanza kuwekeza, akaanza kununua magari, akaanza kuvaa vizuri. Ni kwa sababu gani? Nilimfungua njia. Mimi ndio nikamwambia Mwambino sasa nyinyi kaeni upande huo huko, mimi kae upande huu. Wakaanza kushindana na mimi. Tukaenda, akapata riziki, kaona patamu na kuimba akasahau. Baadaye kuona hela nyingi akaanza kukimbia. Dili likija nataka peke yangu, nataka peke yangu. Ndio binadamu hela ilivyo. Sasa hivi tayari kashaanza kuwa balozi wa maduka tu. Unaona sijui kuna duka linauza simu used kule sijui Mburahati, unakuta ni balozi. Nikaona sasa kuna anguko lake. Ndio maana nimemwasa huyu. Naye nimemchukua, nimemkuta yupo nyumbu, hajielewi. Kutwa anavaa misuli, sio nikamwambia toka huko. Ukivaa msuli unaingiza bei gani? Kwa sababu alikuwa anavaa msuli anaingiza shilingi 55,000. Nikamwambia hapana, ngoja tuikuze brand. Sasa ni kitu kilichoniuma zaidi pia ni yatima. Nikasema nitafanya kwa moyo wangu wote. Ameanza kuja kwenye mabrand, unamwona sasa hivi yupo kwenye mataasisi makubwa, wakurugenzi wanaanza kumpiga, wanaanza kumwamini. Umeshapata? Upo kwenye bidhaa za kizalendo kubwa. Sasa ni wakati wako na kuasa. Usije ukavaa viatu vya mapua. Ukishapata hela. Maana ukishaanza kupata hela utasema ah, deal imekuja nikae na mwingi yako mimi sitaki. Tamaa mbaya, hakuna alofanikiwa kwa tamaa. Ukiwa na tamaa unachokifanya utafanikiwa. Mwenzio amebaki na boma, kila siku anaposti boma tu.
alijaisha bado.
Hauwezi kumaliza.
Pengine Mwijaku, labda una ushauri gani, kwa sababu alikuwa mtu wako wa karibu sana, na tumeona wiki hii sekeseke kubwa sana inaendelea na yeye amekuwa kama muuaji.
Yes. Ndio kazi alobakia nayo sasa hivi.
Umelielewa swali langu?
Nimeshalielewa kwa sababu ndio kazi alobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa ndio maana alichobaki kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake sio mwenye kipato kikubwa, babake sio mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlul bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuja tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hapana, brandi sio ya kwake,
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi
Ni kawaida ya wasanii,
lakini brandi sio ya kwake.
wanasaidianaga.
brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maanake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa.
Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi. Ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa Istukizi pale Pluto, ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso, wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, mapua ongeze, apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja.
kutokea.
Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asimame? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay bwana sana. Na audio za Lavalava nikiziplay, maumivu anayofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia hapa. Nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa. Eti niziplay, niplay hata kidogo.
Acha tu.
Ah, kidogo.
Acha tu.
Kidogo.
Au spray acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Acha. Acha DC.
Ni play kidogo.
DC.
Haya basi play.
Acha.
Si play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa wanaona Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati, yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Unajua mimi nimesikitika.
Yachi. Mimi nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati?
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani? Captain.
Naoza sijui.
Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava, sema ukatani, ningeziplay hapa mngeumia.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui yachi
Mbili zimezima mafuta katikati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo, yapo. Kwa nini unasema huwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea tu. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hiyo yote ni changamoto zilizopitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umesha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani. Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara. Sasa Ciara alimpunguza. Kwa kalipa video, kalipa audio, kalipa kila kitu. Kwa sasa hiyo ngoma ya Ciara anataka kuiachia ili atoe aondoke na upepo huu. Sasa upepo ndio unamsababisha auchote.
Mwijaku, wewe unaonekana ni mtu ambaye unamchukia Diamond na watu wengi wanahoji labda kuna nini ambayo ilitokea before mpaka kuonekana wewe una chuki naye, kwa sababu kila kitu unaponda na jamaa huaga anakupa madini sabuni alikutoka akakupa.
Sio swali.
Sio swali hilo. Mimi simchukii. Ningekuwa namchukia nisingekuwa naye karibu. Mimi naongea fact. Ukiniambia namchukia ana kitu gani cha kunizidi? Mimi nina maisha kuliko yeye. Mimi nakaa kwenye nyumba yangu, yeye anakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Mwijaku baba nakutafuta.
Tupo kwenye press ndugu yangu.
Baba, naomba msaada baba.
Nisikize, tupo kwenye press.
Baba nimeoteshwa ndo akunisaidia baba. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako baba.
Wewe hebu acha upumbavu basi.
Baba, nisaidie.
Hamna security hapa.
Nisaidie baba.
Hebu nisikize basi.
Mwijaku naomba unisaidie baba.
Sawa.
Kila siku naoteshwa ndo akunisaidia baba.
Basi hebu njoo mtoe huyu, mtoe huyu.
Baba naomba unisaidie, usiniache baba.
Sawa, nisubirie basi.
Naomba unisaidie baba.
Nipo kwenye press. Nipo kwenye press. Nikusaidie mimi Mungu.
Siwezi kukuona wapi?
Njoo subiri, njoo, njoo basi, njoo kwanza.
Nitakuona wapi kaka? Siwezi.
Sijui wapi nitakupata kaka, naomba unisaidie
Njoo kwanza, njoo basi kwanza.
Sasa subiri nina press.
usiniache.
Nikuache kwenye nini?
Kaka naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Njoo, njoo.
Kwenye nini nikusaidie? Ngoja, ngoja.
Nisaidie kaka, mimi naimba, mimi ni mwanamuziki kaka.
Sasa mimi ni producer.
Wewe sio producer kaka, lakini naoteshwa na Mungu kila siku nakuota wewe kaka, wewe ndio pekee wa kunisaidia.
Bosi, njoo basi saa. Saa njoo, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Nisikize, sawa, ongea na meneja yangu.
Sawa, mimi nakuja. Sawa, naomba unisamehe,
Sawa,
Alafu unafanya
naomba
njoo.
makosa.
mnisamehe jamani.
Njoo, hii kazi ya watu.
Sawa, lakini jamani msinifanyie hivyo.
Sasa usifanyie hivyo kivipi babu? Mimi sijatumia.
Mwijaku baba, naomba unisaidie baba.
Haya, mtu mzima kama huyu. Mtu mzima kama huyu mwangalie.
Mliambiwa someni.
Sasa nipo kwenye press hapa ya brandi. Nipo kwenye press, sio kama nimemkataa, nipo kwenye press ya bidhaa. Umeshapata? Nipo kwenye press ya bidhaa, huwezi kuleta taarifa yako. Sitanaongea naye mmalize. Nipo kwenye press ya bidhaa, kama yeye anataka anitafute kwa muda wake. Shapata? Sio dhambi, anitafute kwa muda wake. Kwa hiyo nikwambie tu Bwana Armando, mimi siwezi kumdharau mtu, siwezi kumchukia mtu kwa sababu nina maisha mazuri.
Mimi naomba mzalendo, wewe Mtanzania, na tumeona mitandaoni vita ya Tanzania na Kenya kuhusu game ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi nataka kuzungumzia kidogo ya kesho.
Kesho.
Ijumaa kesho. So nataka wewe unasemaje kwa sababu Wakenya wamenunua tiketi.
Niwaambie Wakenya ni sawa sawa wanahangaika kutia chumvi kwenye bahari. Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo, Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume. Kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana. Na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi. Wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule Afcon, mnakumbuka? Mnakumbuka Afcon ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu kwa sababu ni CHAN, sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco.
Tumemfunga Morocco.
Yaani haijalishi oh hii ni mashindano ya CHAN, hapana. Tukimfunga tunamfunga Morocco. Baada ya kumfunga Morocco, tunakwenda kufunga mdomo wa Kenya. Tunakwenda kufunga, tutawapiga afu tunawapiga na sabuni. Tunawapiga afu tunawapiga na sabuni. Yaani sisi tunakupiga afu tunakuogesha. Na kesho Morocco, hakikisha tunanunua tiketi 500.
500.
Bosi, achana hiyo simu. Hakikisha mfanyabiashara tiketi 500. Tiketi 500 tununue.
Unga mkono timu yetu ya taifa.
Tukitoka hapo utanipa hela, utanikabidhi. Mimi nitajua nitazipeleka vipi. Nitazichukua vipi ili niwagie mashabiki zetu. Tukishampiga Morocco kesho, kila mchezaji mmoja wa Morocco tunampiga na sabuni. Nenda nayo nyumbani.
Wakaoge, kaoge.
Kaogeni mjitakase. Tunampiga Mwarabu tunampa, kwa sababu Mwarabu hajawahi kutumia sabuni nzuri hata siku moja. Alafu baada ya hapo tunawasubiria Wakenya. Tutapiga kipigo kibaya mno. Kwa sababu kwanza tuna hasira na Wakenya. Tutapiga kipigo cha mbwa koko. Tena mbwa koko wenyewe mbwa jike. Unajua mbwa jike anapolia. Mbwa jike. Tutampiga Kenya vibaya. Mungu atusaidie tumuondoe Morocco kesho. Tukimtoa Morocco kesho, tunamsubiria sasa acheze na Madagascar. Si ndio? Lini? Si kesho hiyo hiyo? Au lini?
Kesho hiyo hiyo.
Basi akimaliza tu yeye tunamsubiria na Mungu asaidie. Yaani naonea huruma wa Kenya.
Na waambie watu kwamba kesho kutakuwa
Na ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuvunja uhusiano
Kabisa.
kwa Kenya. Tukiwapiga na ndio wao watakuwa sisi ni vibarua wetu. Tunawapiga kwenye siasa, tunawapiga kwenye football.
mchezo
Alafu mwishoni tunawapa mkubwa soko.
mkubwa soko.
Mfanya biashara, wewe una hela.
Mwijaku, Ushawahi kufanya kitu gani kikamfanya mpaka bosi wako Alikiba au Harmonize akasema kwamba anataka kukuremove?
Sasa mimi nina akili, nimesoma. Na Alikiba na Harmonize, they are so proud. Wako na mtu msomi. Mimi siwezi kuwa brandi za mabosi zangu. Na Mwambino niliwahi kumuonya, tafuta msomi, acha kuzungukwa na mambumbumbu. Madhara yake hapo anayaona. Anazungukwa na mambumbumbu, hajazungukwa na msomi hata mmoja. Alijaribu kumzunguka Beka Mipango kampunguza. Beka Mipango kapunguzwa.
Beka yupo tena na
Yani hayupo karibu. Unaweza kama pale hayupo karibu. Wanahisi tayari anamloga. Yaani mtu mwenye akili pale unapunguzwa. Yule Beka Mipango alikuwa anamnyoosha vizuri, lakini Don Fumbwe kaeka fitna fitna, nani ameweka fitna, amepunguzwa. Lakini huwezi kuzungukwa na wasomi usifanikiwe. Angalia Harmonize katulia sasa hivi. Kwanza angalia ngozi yake Harmonize ilivyo glow. Anapiga gym ngozi imeglow. Kanyooka. Kwa sababu gani? Yuko na mtu msomi, naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikiba tajiri yule pale. Kanyooka. Na hakikisheni mwezi huu naachia ngoma. Harmonize na Alikiba. Mwezi huu Harmonize na Alikiba naachia.
Kikubwa zaidi ambacho kinamletea
Yaani ya kwako.
Ya kwao.
Mwijaku, kikubwa ambacho kinamletea shida ya Baba Levo na Diamond ni elimu.
Ni kuropoka na elimu. Ukiwa na elimu unajua kitu gani, yani hii shoti niigusishe wapi. Unajua sisi tunatengeneza shoti, lakini shoti yako naangalia uigusishe wapi. Sio kila shoti unatakiwa uitengeneze. Kuna shoti nyingine unaua brand. Mfano kama pale amemshusha msanii wake. Kwa hiyo Mwambino anashindana na Mbosso. Kwa hiyo Mwambino mshindani wake ni Mbosso. Umeona? Manake Mwambino mshindani wake Mbosso anashindana na Mbosso. Mbosso ambaye tayari anahangaika sasa na kiwanja Mburahati, anakimwagilia maji. Yaani ndio anashindana naye. Ila kweli kuwa uyaone. Lazima. Na leo nikitoka hapa tunaenda kwa Konde.
Tunaenda. Na tutampelekea hii Mbosso sabuni kama pole.